Kwamba unapofika kwenye kituo cha mafuta ni kitu gani muhimu ambacho unatakiwa uangalie? Kitu cha kwanza unatakiwa uangalie kama pampu imekaguliwa. Unaijuaje kama pampu imekaguliwa? Unajua imekaguliwa endapo kuna stika ya wakala wa vipimo ambayo ni hii hapa. Wamekagua tarehe ngapi na mwaka husika ambao wamekagulia na inaisha tarehe ngapi. Kwa hiyo tayari hii stika mnavyoiona tayari imehakikiwa kwamba walikagua mwezi wa 5 mwaka 2024 na vile vile muda wake unaisha ni baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuangalia kwenye kituo cha mafuta ni stika ya WMA ya wakala wa vipimo. Kitu cha pili, akiwa anakupimia mafuta ni lazima huu mkono uwe kwenye sehemu yake, na kabla hajautoa lazima aseti kwamba anakuwekea lita ngapi. Sasa anapoanza kukumiminia, kwa mfano, anapoanza kukumiminia sasa kuutoa hapa, inabidi iwe inasoma zero. Kwa hiyo ikishasoma zero ndo anakuwekea sasa ni kiasi gani ambacho labda unahitaji, aidha kwenye bodaboda labda huku ni kiasi gani. Kwa hiyo hapa lazima pasome ngapi? Zero. Kwa hiyo hakikisha kabla hujaweka mafuta mkono uwe hapa, sio kwamba anakata alafu anaendelea kwa mtu mwingine. Hii haikubaliki kivipimo. Kwa hiyo lazima isome zero ndio. Kwa hiyo anapoanza kukuwekea unaangalia kiasi ulichompa, iwe 5,000 iwe 10,000. Kwa hiyo ni lazima kiasi kiandikwe hapa, bei, kiasi unachotaka kuweka na lita ni ngapi ambazo pesa umempa. Kwa hiyo kiasi cha thamani yako ya pesa kilingane na nini, mafuta yaliyoingia kwenye pikipiki.